Moja kwa moja kutokea mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo hii leo imeifuta kwa gharama kesi iliyofunguliwa na meya wa jiji la Dar es Salaam Isaya Mwita kwa madai ya kwamba anaomba mahakama hiyo ifute kesi hiyo kutokana na kutopewa nafasi ya kusikilizwa mahakamani hapo. Kesi ambayo imefutwa ni ya maombi ya kupinga kikao kilichomng'oa madarakani Isaya Mwita. Hatua hiyo inatokana na Mwita kuwasilisha maombi hayo kupitia wakili wake Hekima Mwasipu mbele ya hakimu mkazi Janeth Mtega. Wakili Mwasipu ameieleza mahakama hiyo kwamba miongoni mwa sababu zao ni kwamba anaona kesi hiyo haina maana kuwepo mahakamani hapo kwa sababu hatua za kumng'oa madarakani zilishafanyika. Pia muombaji ambaye ni Mwita anadai kwamba hakupewa nafasi ya kusikilizwa mahakamani hapo, hivyo anaomba kuliondoa shauri hilo mahakamani hapo bila gharama. Hata hivyo, wakili wa serikali Rashidi Mohamed amedai kuwa hawana pingamizi na maombi hayo, ila wanaomba swala la gharama liwepo kwa sababu wamepoteza muda, rasilimali na uandaaji wa majibu kuhusu shauri hilo. Akijibu hoja hizo, wakili Mwasipu amedai kuwa wanaomba gharama zisiwepo kwa sababu mawakili wa serikali wanatumia kodi za wananchi, hivyo meya naye ni mwananchi na analipa kodi. Akitoa uamuzi kuhusu hoja hizo, hakimu mkazi Mtega amesema kuwa nakubaliana na maombi hayo ya muombaji, yani Mwita, ya kuliondoa shauri hili mahakamani, hivyo naliondoa kwa gharama. Katika kesi hiyo ya madai, Meya Mwita alikuwa anaomba kusitisha mchakato wa kutaka kuondolewa madarakani moja kwa moja kwa sababu umekiuka kanuni za jiji na hata sababu hazina msingi, ikiwemo matumizi mabaya ya gari la ofisi. Kwa stori kali na update kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja la Millard Ayo. Nikiripoti kutokea mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, ripota kwa nguvu Mikandaba, nyuma ya kamera Kiwadala.